Sana mpenzi mtazamaji kwenye taarifa za upeo wa TV47. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Karibu. Rais William Ruto Jumatano amevunja ukimya chake ama kimya chake kuhusu mauaji ya Albert Ojwang. Katika taarifa kutoka kwa taarifa iliyotolewa na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, Ruto ameagiza huduma ya kitaifa ya polisi NPS pamoja na mamlaka ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA kushirikiana katika uchunguzi wa kifo cha Albert Ojwang akiwa kizuizini. Katika taarifa hiyo, aidha, Ruto ameomboleza na familia ya Ojwang huku akikashifu matukio yaliyopelekea kifo chake. Aidha, amesisitiza kuwa kazi ya polisi ni kuwalinda wananchi na kuwa kufariki kwa mshukiwa kizuizini haipaswi kutendeka. Mauaji ya Ojwang yamekemewa.
We cannot accept kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. And that is why we say, tunasema whether criminals are in civilian or they are in uniform, we must deal with them firmly and decisively, and the law must apply to each and every person so that we can protect the lives and property of every citizen. Tunaelewana? We must make sure. And the National Police Service, an independent institution, must discharge its responsibility independently, fairly, decisively, and also